Novemba 9, 2023, mtazamaji wa EATV, karibu sana kwenye EATV saa moja ya leo Alhamisi nzuri kabisa, tuweze kufahamu yaliyojiri duniani kote, tukianza kutazama habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, habari za kimataifa, lakini pia biashara na uchumi, bila kusahau habari za michezo na burudani. Kumbuka taarifa hizi zote pia unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa Instagram, mtandao wa X, lakini pia tovuti yetu ya eatv.tv. Kwa sasa pia tunapatikana moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa Facebook na mtandao wa YouTube. Tunaweza kutizama kule ukiandika East Africa TV. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana kwenye EATV saa moja. Na tunaanzia mkoani Kilimanjaro ambapo watu wenye ulemavu mkoani Kilimanjaro wametaka elimu zaidi kupelekwa kwa jamii ili kuondoa sintofahamu kwa watu hao pindi linapofika suala la kupata ajira kwa watu walipo katika kundi hilo. Taarifa zaidi na Jabir Johnson kutoka Kilimanjaro.
Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Watu wenye Ulemavu unatambua kwamba katika Tamko la Dunia la Haki za Binadamu na Mikataba ya Kimataifa ya Haki za Binadamu, Umoja wa Mataifa umetangaza na kukubali kwamba kila mmoja anastahili kupata haki zote na uhuru. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na EATV, wenye ulemavu wamesema jamii imekuwa ikiwachukulia kama watu wasioweza kufanya jambo lolote la maana, ili hali wamezaliwa wakiwa na talanta zenye manufaa kwa jamii.
Ajira pia kwa watu wenye ulemavu wa ngozi pia ni changamoto, na kingine zaidi ni kupewa mtaji kufungua biashara na upate mtaji wa kufanya biashara. Mimi naomba mlemavu wote akiomba kazi sehemu yoyote, hata kama kipaumbele wa kwanza kuajiriwa. Sisi tuna uwezo wa kufanya kazi.
Elimringi Elimeleki ambaye ana umri wa miaka 73 akiwa na ulemavu wa miguu amesema jamii inapaswa kuachana na suala la ubaguzi na dharau.
Mimi nadhani matajiri kwamba kama wangepewa elimu, mlemavu sio mtu ambapo amekosa nafasi ya kufanya yale maumbile yake, ndio mtu anaona hichi kitanisaidia nini, kitafanya kazi gani? Lakini mlemavu ni mtu anafanya kazi nzuri kisha vizuri, ni mchapakazi. Watanzania wote nawaambia hivi, mlemavu sio kitu cha ajabu, kwa sababu hata yeye aliye mzima saa yote anaweza akawa mlemavu. Na mlemavu sio mtu wa kutupa, ni mtu wa kuenzi, wa kumsaidia kwa kila jambo. Akakwambia nina shida hii na hii, jaribu kukaa chini na kumfikiria mara mia zaidi ya jinsi alivyokuambia wewe.
EATV ilipiga hodi kumwona mama wa mwenye ulemavu Elimringi Elimeleki ambaye anafahamika kwa jina la Fudasi ya Ngoi, mama mzee mwenye umri wa miaka 103. Licha ya kuwepo kitandani kutokana na umri wake, ametoa baraka zake kwa wote waliojitolea kwa ajili ya kuwasaidia wenye ulemavu.
Sana naomba tu yakulinde tu.
Haikutosha, EATV ilipiga hodi kwa Himatra Devchand Shah, mwajili wa kiwanda cha mabegi aliyewahi kufanya kazi na Elimringi.
76 mara ya kwanza ndio nimeajiri mtu mmoja amefanya kazi miaka 40 kwa mzuri sana. Hao kila mmoja na sisi tunasema wale wavu lakini hawana uwezo na uwezo mzuri sana, nimeendelea kazi pamoja na huyo Pastori ndio miaka mingi nimefanya kazi naye, nimefikiria basi nimepata baadhi sasa, nimepata pesa kwa watu wengine kusaidia hiyo kazi.
Ukiangalia mifano hai, baadhi ya makampuni ambayo iko nje kwa wenzetu wanaajiri watu ambao ni walemavu, wana hizi, kwa mfano kuna walemavu wa miguu, ni wana science mpaka sasa hivi wako na ni wakubwa, wana operate vizuri kwenye makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali ambazo ziko nje.
Nikiripoti kutoka Moshi Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Asante Johnson Jabiri kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.